Hata wewe kama ungekuwa party leader wa ODM na unatoa msimamo na wengine hawafuati, si utawanyorosha? You either belong to the party or you leave. Ukishaamua uko kwa chama fulani. Hata mimi wengi wananipiga vitu, wananiambia, "Caleb, wewe ndio ODM peke yake Trans Nzoia, toka kwa hiyo chama." But I cannot, those are not my principles. Ukiingia chama umeingia kwa sababu, si unaingia unatoka unaenda kwa hiyo. Ukiingia kwa chama ni lazima, kama tu kanisa. Ukiingia kanisa ya Catholic unakuwa mfuasi wa Catholic. Tuwe na uzuri tuwe na ubaya, unakuwa Mkatoliki forever. Usitoke tena Mcatholic unataka tena kuhubiri injili ya PAG ama unahubiri injili ya dini ya Msambwa kwa Catholic. Hapana, wewe uliamua kuingia kwa Catholic, wachana na dini ya Msambwa kando. Wakati ukitatangaza pia ingia kwa dini ya Msambwa tena, wachana na Catholic. You cannot be two. Mahali msimamo ya chama imetoa, whoever you are, hata kama ni Raila angeenda Kombo, tungemnyorosha. A party position is a party position. There's no two way about it. And it doesn't matter who you are. So it's simple. Sisi tuko na discipline. Ndio maana unaona ukienda kando na party position unachapwa, unarudishwa nyuma. Na chama ya ODM iliamua iko behind BBI. Na ndio maana nilipiga yes kwa niaba ya wananchi wa Saboti.